Hallelujah. Shalom, shalom. Mungu ni mwema, ametupa wakati mwingine tena wa kipindi hiki cha Kaa Uweponi.
Amen.
Popote pale tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Kaa Uweponi.
Amen.
Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Jifunue kwetu tena kwa utukufu wako Kristo. Sema na watoto wako. Amen.
Amen.
Basi leo tuko na Salome pamoja na Esther katika kipindi chetu hiki. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema. Uko na mishonari wako Asajile Masika.
Amen.
Tuna safari ya kuelekea Bukundi huko mkoa wa Simiyu, Meatu. Basi tunakukaribisha wale wenye miguu mizuri ipelekayo habari njema, watupeleke huko. Tutaendaje tusipopelekwa?
Amen.
Basi Mungu akubariki, ulituwezesha kwenda Dodoma, naamini na Simiyu tena tutakwenda. Mungu ni mwaminifu, kuna safari ziko mbele yetu nyingi, na Mungu amesema nami ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo sina la kujitetea. Na Mungu akubariki sana kwa jinsi unavyokuwa pamoja nasi kanisa la Hewani On Air Church, kuhakikisha tunapita kila mahali. Nashangaa nimeanza kupata mialiko Kigoma, pata mialiko Lindi, mpaka Pemba wanatuhitaji. Na ndani ya mwaka huu lazima tupite kona zote hizo, na watakaopeleka ni wewe na yule, kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Ehe, bajeti inasemaje Salome? Chakula tunapika wenyewe, kwa hiyo wale wa mchele waje, wale wenye unga, wenye mahindi. Hivi makande tulikula nani Dodoma? Yote tunakula sisi, vitu vya kila aina, viungo vya kila aina. Tunapokwenda kwenye mazingira kama hayo, tufanye kazi bila kuwalemea watu, watoe kile wanachojisikia kutupa, lakini sio kwamba wajikakamue, wateseke. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukishirikiana na sisi. Kwa kweli hatujapungukiwa kila mahali tunapokwenda, maana kuna watu wanasukumwa mioyo yao na watu wameendelea kuleta nguo zao hapa na mafurushi. Na karibu wewe ambaye unaona huko ndani kuna nguo hujawahi zivaa mwaka unaisha, ziko tu zimetulia hapo. Usije ukachapwa viboko mbinguni. Kusanya furushi lako, tuwasiliane, liende mahali. Namba yangu ni 0743 60 58 79. 0743 60 58 79. Unaweza ukatuma pesa yako kama sadaka au chochote, tukawasiliana. Pia kwa wale wenye mahitaji ya maombi na mahitaji mbalimbali, unaweza ukatumia namba hiyo, tuwasiliane kwa utukufu wa Mungu. Tunapeleka injili huko maeneo ambayo injili haijafikiwa au watumishi walioko kule wanaohubiri injili. Unajua mgeni akija mahali attention yake inakuwa tofauti. Unaweza ukashangaa mtu huyo huyo mko naye siku zote, lakini baada ya kuiona bubujiko tu kama Dodoma kila tukipita, iwe usiku ama mchana, yani wimbo tu unaweza ukabadilisha maisha ya watu.
Amen.
Tumeambiwa enendeni, sio kaeni. Kuna watu wamekaa hapo hapo, wanataka mkusanyike hapo hapo, mjenge mnara wa Babeli hapo hapo. Tumeambiwa enendeni ulimwenguni kote. Tunaanzia Yerusalemu, tunaelekea Samaria, tunaelekea
Yeah. Uyahudi.
Uyahudi na mwisho wa nchi. Kwa tutaangalia nchi inaishia wapi.
Amen.
Yeah, na akasema hamtamaliza kote, kabla sijarudi. Kwa hiyo tukute tuko busy, badala ya kutulia mahali pamoja tunajenga minara. Kwa hiyo Mungu atusaidie, toa kwa namna yoyote unayoweza, injili ifike mahali.
Amen.
Inawezekana wewe huwezi kufika huko, lakini mimi naweza kufika huko. Kwa hiyo tunategemeana. Mungu akubariki sana. Na leo tunaendelea na somo letu. Tumekuwa tukiangalia habari za maombi ya rehema na tumeona vitu vya kuzingatia, pia tukaona vitu vya kuzingatia, alafu pia tukaona ni mambo gani yanasababisha maombi yetu yajibiwe kwa haraka. Yanaharakisha majibu yetu. Unaweza ukaomba na usione majibu, unasema tu, unabaki kulaumu. Tukaona kitu cha kwanza, kukaa ndani ya Kristo.
Amen.
Wengi wanachukua tu ombeni lolote, wanaropoka tu chochote, lakini kumbe wewe unachotakiwa kaa ndani ya Kristo, afu ndipo utakapoomba lolote kutokea ndani ya Kristo. Maneno ya Kristo yakae ndani yako. Unachokiomba hakikisha kimetokana na Kristo. Kristo ameongea na wewe. Haya, tukaangalia pia imani inavyoungana na rehema. Imani ni kitu cha muhimu sana. Badala ya kusema tu kwa sababu Mungu amesema tuombe rehema, lakini amini unapoomba rehema ya kwamba huruma ya Mungu inakuja saa hiyo. Mungu anaanza kukuhurumia.
Amen.
Na Mungu akikuhurumia, sijui ni nani ataleta fujo kwako. Basi pia tukaona kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kitu cha msingi sana kwenye hayo maombi. Hatujui kuomba, lakini Roho hutuongoza. Hicho ndicho ujue. Ujue kabisa kwamba hujui kuomba vizuri, lakini yuko Roho Mtakatifu anayeomba, anatusaidia. Jana nikawa na dada mmoja ananielezea msichana wa kazi, akawa anaumwa ndani, anaumwa, yeye anasikia ndani moyo unauma. Siku kwenye saa 8 hivi akaamka kwenda chumba cha watoto. Kufika na kukuta msichana wa kazi anakaukia. Pale pale akamweka mkono akaanza kuombea. Ile kumuombea pepo zikalipuka. Hajawahi kemea pepo, anasikiliziaga tu. Akaanza na kemea na kemea, yakaanza kumwambia, wewe hutuwezi. Wewe hutuwezi kabisa. Sasa anasema kilichonisaidia, aya atumia lugha alisema, nikaanza kuomba kama unavyotuombesha. Nikamwambia kwani inakuwaje? Yuko kuna saa unasemaga asante asante, alafu inakuja lugha fulani. Sasa ilipokuja ile lugha ya tete tete, nikakuta anasema tunaungua tuna. Unaona? Sasa kwa yeye anaweza kaeleza. Hata Petro alijichanganya siku ya kwanza alipojazwa Roho Mtakatifu. Sasa kile kitu kilipoingia ndani yetu, yani haelewi kumfafanua Roho Mtakatifu. Sasa unaponena kwa lugha, maombi hayo sio ya mchezo. Hata kama tafsiri zake huzielewi unapoelewa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vya nguvu vinafanyika. Wengi wanapenda kuomba sawa sawa na watumishi wao wanavyoomba, lakini tamani sana kuomba sawa sawa na Roho Mtakatifu. Wengi wananenaga kwa lugha mpaka yani upenda kunena tu, kunena tu, kunena tu. Alafu wakati unanena utasikia ombea kitu fulani. Unaomba, huwa tafsiri inaanza kuja. Kuna mambo naanza kusikia ambayo hata hukuwaza kuyaombea. Kuna vitu naanza kufunuliwa kwa sababu ya nini? Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pia nikasema kwamba ili maombi yako yajibiwe kwa haraka, shukurani ni kitu cha msingi sana. Shukuru ili upate rehema nyingi zaidi. Tuliona yule ambaye alipoona akarudi kushukuru kwa Yesu. Sasa shukurani ni kitu cha msingi sana, kinaongeza huruma za Mungu kwako, kwamba kile kilichofanyika bado una shukurani. Sasa shida ni kwamba watu wengi ni watu wa kulaumu sana, hujui nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Jana kijana mmoja akaja ananiambia, nilimwambia Mungu, mbona kila ninapoomba nafunga hali ndio inazidi kuwa mbaya zaidi, natoa Mungu, ni nini kinaendelea kwenye mimi hivi, nimefanya kosa gani sana hapa duniani kuliko wengine? Yaani amejaribu na kujilinganisha na wengine, lakini kilichomtokea usiku aliponisimulia nikasema ukome kulalamika lalamika mbele za Mungu. Unajua alijiona, anasema babu yake alikuwa mganga wa kienyeji, akajiona amekalia kile kiti cha babu yake, kashika ile fimbo. Sasa walikuwa wanaagua, wanakavuta kangozi, wanakashusha kangozi, kakikamata fimbo, basi mtu anaambiwa mambo yake yote. Sasa akajikuta yeye ndio kakashika kale, anapandisha na kushusha. Anasema baadaye akashtuka, ni nini kinaendelea? Sasa lakini mtumishi, mimi nikikumbuka wakati wa utoto nilikabidhiwa kwamba mimi ndio nitakuwa mganga wa familia, lakini baadaye nilipo mwamini Mungu vikachomwa vyote. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho bado kuna vitu havijashughulikiwa. Kwa hiyo unapoendelea kuomba rehema, kila hatua unayokwenda, hebu mshukuru Mungu. Hebu ona hawa waliambiwa nenda mkajionyeshe kwa makuhani, kweli wakaona wametakasika, sawa, lakini mmoja akarudi kushukuru Mungu. Kwa kila hatua unayoona umepiga, umeombewa, umeomba, shukurani ni kitu cha msingi sana. Wengi anabaki tu hali ya kunung'unika. Shetani anachojitahidi ujione kama hakuna chochote kinachofanyika, hakuna lolote. Ndugu yangu, wewe jiangalie tu. Hata kama umeongeza kijiko kwa mwaka huu, mwambie Mungu, pamoja kwamba nilipigika sana, lakini nimenunua kijiko hiki hapa, najua hata gari litakuja.
Amen.
Ukimshukuru Mungu kwa kijiko, nakwambia atakupa gari.
Amen.
Lakini ona, ni hiki tu kijiko, ndugu, nacho ni kitu. Tufike ile stage ya Ayubu. Je, tupate mema tu hata mabaya tusipate? Kumbe hata kwenye mabaya shukuru. Limetokea baya, mwambie Mungu asante. Kuna kitu gani ninajifunza kutokana na hiki kilichotokea? Mimi sijui adui alikusudia vipi, lakini mimi ninachojua Mungu uko pamoja na mimi. Shukurani inamtukuza Mungu, inamfunua Mungu.
Amen.
Yaani inamuonyesha Mungu katika kila jambo ambalo unalipitia. Na Mungu hata nyamaza kwa mtu anayeshukuru.
Amen.
Hivi vitu vinavyoharakisha maombi yako. Leo tutakwenda kuangalia kichwa cha somo kinasema bidii inayohitajika katika maombi ya rehema. Bidii inayohitajika katika maombi. Unanisikia popote pale ulipo? Bidii inayohitajika katika maombi. Tumeona bidii ni kitu cha muhimu sana. Tukisema bidii tuna maana gani? Tuambie. Tukisema bidii tuna maana gani?
Kusema bidii ni kufanya kazi kwa bidii, yani kwa kila siku pasipo kupumzika. Yani unafanya kazi kwa bidii pasipo kuchoka, unakazana, kuwa na moyo wa kufanya kazi.
Kuwa na moyo wa kufanya kazi. Haya, tukiona Yakobo 5 mstari wa 16 mpaka 18, 5 16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Unaona eh? Kwa hiyo kuungama dhambi ndio nimesema maombi ya rehema ni ya muhimu sana sana, na vinaambatana na uponyaji. Kwa hiyo majibu mengi yapo kwenye tunapoungama, tunapojitakasa, tunapoomba rehema, uponyaji mwingi upo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hebu badala ya kung'ang'ana na kusema toka chia, ingia kwenye kuungama. Unaona, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Unaona, akiwa mlegevu hakufai. Mwenye haki, yani ni haki yako. Maana ukisema ni mwenye haki, ina maana ni haki yako. Ukiokoka unaitwa mwenye haki. Baada ya kuokoka tumehesabiwa haki bure. Ni mwenye haki ya kuwa mzima, ni mwenye haki ya kuwa na pesa, ni mwenye haki, yani vitu vyote ambavyo Mungu alivikusudia uishi navyo hapa duniani inakuwa ni haki yako. Sasa ni haki yako, lakini lazima ufanye nini? Uviombe. Alafu uviombe tena kwa bidii. Sasa badala ya kung'ang'ana kusema Mungu mbona umesema alafu havionekani, na yeye anakuambia sawa, nimesema na wewe ni haki yako, lakini mwenye haki anasema kwa kuomba kwake mwenye haki ni haki yako, lakini lazima utume maombi. Kwa faa sana akiomba kwa bidii. Na hayo maombi sio maombi ya kizembe, ni maombi ya bidii. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kama kuchoka alikuwa anachoka, kama kukata tamaa naye alikuwa anakata tamaa. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa kasentensi yake unaweza ukajua tu alisimama akanyosha miguu tu, kuanzia sasa mvua usinyeshe. Hiyo ni bidii. Kuna gharama alichukua. Wakati mwenyewe anairudisha mvua, utasikia alipiga magoti karibu mara 7. Unaona, akasema iko wapi? Mwambia hakionekani kitu. Akarudi tena. Ya, unaona nini? Anamuulizia mwenzake, akamwambia sioni kitu. Akarudi tena. Kitaka naenda kwenye Wafalme wa Kwanza kule 17 na 18, utakutana na Eliya, bidii ambayo alifanya. Sasa kulikuwa na bidii mpaka mara ya 7 anaomba. Ndio mfanyakazi wake akamwambia, ninaona kawingu kama mkono. Unaona? Akasema jamani, tukimbie mbio, mvua nzito inakuja. Kwa hiyo unawezekana umeomba hupati, umeomba hupati, lakini ukiona kadalili tu, endelea kumshukuru Mungu. Kwanza usikate tamaa unavyoomba huoni, alafu hata chochote ambacho unaweza ukakiona Mungu amekifanya. Sasa, ni nani tu, ni hiki tu. Mara nyingi nakuta watu nawaombea, akirudi na unaendeleaje? Yaani ni mbaya, sijui imekuwaje, imekuwa hivi. Na ile hali ulikuwa unasema hiki kime, ile haipo kabisa. Sasa sieri tungeanza na hii ambayo haipo, alafu sema kuna mapicha picha mengine yameongezeka. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, inahitajika bidii. Na ndio maana unakuta watu wengine amefanya tu Kitu kametokea vizuri namna fulani, anapotea kabisa, umuoni. Lakini kumbe ile bidii ya kuendelea kuendelea ni ya muhimu sana. Na sehemu nyingine ambapo tunaona Mungu anasema juu ya bidii hapo ni Yakobo. Tutaona Luka 18. Luka 18. Ni Yesu mwenyewe anajua tuna haki, lakini inahitajika bidii. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Maana nyingine ya bidii ni kutokata tamaa. Umesikia mara ngapi watu nimechoka, siwezi tena, nimekata tamaa. Sasa Yesu anasema imewapasa, yaani ni lazima kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Sasa akatoa mfano wa mtu ambaye ni mama mjane, ana haki yake imezulumiwa, anaidai mahakamani. Kwa hiyo mbinguni ni mahakama. Tunapokwenda kwenye maombi ni kama tunaenda mahakamani kudai haki yetu. Ukisoma ule mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hicho ndicho kitu ambacho atakapokuja atakukuta bado una imani. Maana ambacho shetani anakiwinda ni imani. Kwa hiyo imani, endelea kumwamini Mungu, inahitaji bidii, kung'ang'ana. Shetani analeta vitu vyote hivyo kukukatisha tamaa, kwamba uanze kumwonea mashaka Mungu. Ndicho kitu ambacho anakiwinda shetani. Kwa hiyo fanya bidii siku zote kwamba bado namwamini Yesu, kwamba hakuna asiloweza. Ng'ang'ana tu kwamba haijalishi nini na nini kimetokea, kwa Mungu yote yanawezekana. Tukisoma pia katika Waibrania 12:14 uone vitu vya Mungu vinahitaji bidii. Maana leo nimesema usiwe mwepesi wa kukata tamaa, endelea kufanya kwa bidii yote. Wengi wanafikiri vya Mungu vinakujaga tu kilaini laini, kwa sababu nimefanya hivi na hivi basi vitatokea.
Waebrania 12:14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Yeah. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ni kitu kinahitaji nini? Bidii. Watu wanakwaza nyie, hamjui. Lakini unatakiwa ufanye bidii. Hakutaki hata kukupa mkono. Fanya bidii, mpe tu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani usikate tamaa. Mimi nimejitahidi. Jana nilimsalimia akanuna. Nilimsalimia sisalimii tena. Ndugu, hiyo sio bidii. Kwa hiyo kuna juhudi fulani unatakiwa kuionyesha ili kitu kitokee. Unataka kumuona Mungu? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu, ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Unajua kumuona Mungu sio tu siku ile ya kunyakuliwa. Unataka kumuona kwenye mambo yako. Unataka kumuona akijifunua kwenye vitu mbalimbali. Fanya hili zoezi, fanya bidii. Hivi nani sina amani naye? Alafu kuendelea kujitakasa. Hivyo vitu vinakusogeza karibu na Mungu. Unaona?
So mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakati wa unajisi na hilo. Uchungu umekuwa sababu kubwa sana ya wengi kutopokea miujiza yao. Kwa hiyo fanya bidii uchungu uondoke. Mimi tu najisikiaga hivi hivi. Sema hii hali siitaki. Haya mauchungu yamejaa mafaili ya uchungu tu uko moyoni mwako. Unaona?
Mtu akiwa na uchungu ni pale anakuwa hana neno ndani ya moyo wake, au hata kama akiwa na neno lakini unakuta uchungu anakuwa nao, au ipo inakuwaje?
Na nakwambia mwingine anaweza taka lihubiri hilo neno ila kwa uchungu. Swala si kwamba huna neno lakini una uchungu. Mwingine anahubiri neno kwa sababu kuna machungu aliwahi kuyapitia. Kwa hiyo hilo neno halihubiri tena kwa upendo, ni kwa uchungu. Anaonya lakini ni kwa uchungu. Sasa uchungu uondoke, hata kama uliwahi kuibiwa. Mwingine labda anafundisha semina ya ndoa na ya kwake labda yamembamiza vizuri sana. Wanawake sio watu. Wanawake sio watu. Jamani, ni watu. Sio wote wabaya. Ni wa kwako ndio alikufanyia vitu. Au wanaume ni wanyama kabisa. Hapana, ni binadamu wa kawaida. Hayo machungu yako usituletee sisi. Kwa hiyo swala la kuwa na neno linaweza likawepo, lakini limejaa uchungu. Sasa ondoa uchungu, utashangaa linakuja neno kwa upendo. Ni hatari sana. Uchungu unachafua hata chakula. Ni sawa sawa na sahani ambayo imebeba chakula kizuri, lakini sahani chafu. Unaona, unaharibu. Unakuta sawa, unatakiwa kumuonya mtu usifanye hivi. Kuna lugha ambayo watu wote watasikia amani, lakini una uchungu huku ndani. Yaani ni kwamba unaonya mtu kwa uchungu. Kuna kuonya kwa uchungu, kuna kuonya kwa upendo.
Hapo anakuwa hana Roho Mtakatifu au inakuwaje? Neno umesema anakuwa nalo, lakini uchungu anao. Kwa hiyo hapo inakuwa ni Roho Mtakatifu hana au
Kinachofanyika, Roho Mtakatifu yupo, sawa, lakini Roho Mtakatifu hakulazimishi. Ukisikia anasema wanamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Unajua mtu hata baada ya kufanya hilo hata amani hutasikia. Yaani yeye mwenyewe huyo mtu anasikia kama amekosa amani fulani hivi. Amekosa amani fulani. Yeye mwenyewe hana amani. Ndani yake ni kwamba Roho Mtakatifu anahuzunika, anaugua kwa sababu kitu kinachofanyika ndani yake kina uchungu, uchungu nyuma yake. Kwa hiyo ni vitu vya kufanya bidii ili hivyo vitu viondoke kwenye maisha yako. Unaona? Kwa hiyo bidii ni kitu cha msingi sana na kitahitajika. Hebu tuone kwenye Biblia tuna ahadi nyingi sana, lakini hazipatikani kirahisi rahisi. Unaona? Tukisoma katika Yeremia 29, Yeremia 29, ukisoma kitabu cha Yeremia 29, ukianzia kwanza pale Yeremia 25 mstari wa 11, utakuta kuna ahadi inatolewa. Unaona? Tukianzia 10, anasema tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Unaona, ni jambo unabii umetoka. Na anaendelea kusema, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, Nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyoyanena juu yake, naam yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki aliyotabiri Yeremia juu ya taifa haya yote. Unajua Mungu ana ratiba ya kila kitu. Maisha yako kila sekunde mbinguni inajulikana ni nini kinatakiwa kiwe na ni nani anataka avuruge. Yaani kuna mvurugaji na ipo ramani iliyotakiwa. Sasa yote yanaeleweka. Ndio maana Yesu wakati anatufundisha kusali alisema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani, unalolitaka lifanyike kama mbinguni. Kwa hiyo kila kukicha kuna Mungu anataka yafanyike, na ndio maana wewe ulizaliwa. Walijua Salome anatakiwa afanye hiki na hiki na hiki na hiki, na shetani anajua kabisa huyu kilichomleta hapa duniani ni hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndio maana vita vinaanza tangu huko tumboni, asitoke anatoka, asitoke anatoka. Sasa kinachosababisha mapenzi ya Mungu yafanyike ni maombi, na maombi ya bidii. Ili Yesu azaliwe ilitabiriwa muda mrefu sana, lakini ili azaliwe kuna mama ilibidi mume wake afe, maana wanaume wanazuia sana watu kuomba. Ilibidi mume wake afe alafu yeye ahamie kanisani. Anaitwa Hana. Unaona? Akaingia kanisani, yeye ombi lake, hitaji lake lilikuwa ni moja, Bwana azaliwe. Unaona? Kwa hiyo unaona Mungu ili afanye kitu chake kuna mtu anamuinua. Kwa hiyo Mungu akikuinua, akikuita kwa kusudi fulani, usiache kuomba. Akaendelea kuomba mpaka Yesu akazaliwa. Sasa utakuta kimeshapangwa mbinguni. Hapa tunaona miaka 70 mtatoka ukiwa ukame, hakuna kicheko, hakuna harusi, hakuna nini. Imetolewa hiyo. Lakini pia wakasema baada ya miaka 70. Kwa hiyo kuna saa unasikia kuomba kwa ajili ya kitu fulani, kumbe majira ya Mungu yamefika, wewe utoke kwenye hicho kifungo. Kila hali unayopitia ina muda ambao Mungu ameweka kwamba mwisho wake utafika. Kwa hiyo ni vizuri sana kuisikia sauti ya Mungu. Unasikia, aha, mazingira haya sasa imetosha, unatakiwa uende hatua nyingine. Sasa unaweza ukasikia hivyo na visitokee. Kwa nini? Maombi ya bidii. Ukisoma Yeremia 29 anafafanua nini kilifanyike ili hii miaka 70 sasa ibadilike kutoka kwenye ukiwa, kutoka kwenye mateso zije furaha. Utaona katika Yeremia 29:13 anasema, mbona Yeremia 29:13 anasema nanyi mtaniita, tukianzia 11 10, 29:10, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Katika maisha yetu liko neno jema ambalo Mungu ameliahidi. Yeah. Hilo neno jema anasema atakuja kulitimiza. Sasa linatimizwaje? Mambo mangapi mema ambayo Mungu ametuahidi? Anasema maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hata upite kwenye hali mbaya kiasi gani, wazo la Mungu ni zuri kwako.
Mpango wa Mungu ni mzuri. Hata upite mahali pagumu kiasi gani, ujue hilo na waendelea kulikiri hilo. Maana kuna watu ndani ya mioyo yao wanakaa kwa wasiwasi. Mungu, hivi kweli uko pamoja na mimi? Kumbe unachotakiwa banana, sogea karibu na Mungu. Jitahidi kujipendekeza kwa hali zote ili ujue mawazo ya Mungu. Anasema mawazo ninayowazia ni ya amani. Kwa hiyo kumbe kitu tunachong'ang'ana nacho ni kutafuta wazo la Mungu, kukaa kwenye mpango wa Mungu. Mungu atakupeleka pazuri tu. Vurugwe popote pale, lakini kusudi la Mungu mwisho wake ni mzuri. Anasema nanyi mtaniita. Sasa ili huo mwisho mzuri utokee. Mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo unapoomba, unaposema chochote, Mungu anakusikiliza. Nanyi mtanitafuta. Kinachotafutwa ina maana ni ngumu kukipata. Na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Jana kuna baba mmoja akaniambia, mtumishi, hivi ni nini? Nimejitahidi mbinu zote, siniruhusu tu niende kwa washirikina fulani nimalize. Inajibu, ikijibu tunarudi najitakasa kwa Bwana. Nikamwambia wewe mfanya Mungu ni mtoto eh? Mungu sio shemeji yako. Anaona kila kitu na maamuzi yako yote unayoyafanya. Anajua kila hatua, anaifuatilia kwa nguvu zote. Kwa hiyo nikamwambia kinachokusumbua ni moyo wako haujakaa sawa sawa, lakini Mungu angekuwa ameshaachilia. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ana kwamba labda nitumie njia mbadala, maana kule nasikia miujiza ni ya chap chap, akasema niende tu nikifika, maana nimwambia yale maeneo sio, maana kuna mengine ni kanisani kabisa, lakini kinachoendelea sio. Yeye akaona vinaenda faster. Nikamwambia tulia kwa Mungu, anakutengeneza moyo, then kinatokea.
Hivi kwa mtu ambaye anajua kwamba hili ni jambo baya, akienda anaweza akapata kitu kibaya zaidi, na yule ambaye hajui, yeye anaenda tu ili apate mafanikio, yupi ambaye anaweza akapiguza zaidi?
Biblia inasema wazi, mtu akifanya jambo wakati hajui atachapwa, kichapo kiko pale pale, na akifanya wakati anajua atachapwa sana. Unaona kilichomtokea Musa? Yule aliwahi ongea na Mungu kule mlimani. Miujiza mingi ameiona, alafu hasira tu. Na Biblia inamsifu, anasema hakukuwa na mtu mnyenyekevu kama Musa. Hajawahi tokea. Lakini alipokosea Mungu kwenye eneo la hasira, ikamgharimu asiingie kule Kanaani. Kwa hiyo kitu cha msingi, kadiri Mungu anavyokutumia, kadiri Mungu anavyojifunua kwako, yani unatakiwa kuongeza bidii ya kujitakasa sana, sio kiburi tena. Maana kadiri unavyomjua Mungu ndivyo vita vyako vinavyokuwa vikubwa zaidi na vigumu zaidi, maana unafahamu. Basi hapo anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ona, Mungu anaahidi kwamba utakapomtafuta kwa moyo wote, yeye ni mwaminifu na ataleta majibu yako. Sasa hii ahadi tunaona inavyotekelezwa. Danieli 9. No, hili ni neno Mungu ameahidi Kwamba si mko kwenye mateso, nitaondoa hayo mateso. Sasa Danieli 9, tunaona kwenye Danieli 9 anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Vitabu gani? Yeremia 29 na 25. Akavisoma. Anasema nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjilia Yeremia. Kwa hiyo unaposoma kuna saa Mungu anakufunulia. Kama mama mmoja amekuja asubuhi leo akasema, mtumishi, nimepita kwenye jambo zito sana, lakini nasikia Mungu ananiambia soma Isaya 52. Nimelisoma hata sijalielewa. Kwa kuna saa unasoma Mungu ndio anaongea na wewe. Tuone Isaya 52 inasema. Soma Isaya 52. Kwa nikasoma, nikasema inasemaje? Huko hata sijaishika. Huo ni ujumbe umepewa na Mungu anataka kufanya kitu. Ndio inasema litafakari hilo neno usiku na mchana, njia nzima uliimbe, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka afanye. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Ona, anapita pagumu, anakutana na maneno kama haya. Wengi anayaacha tu kama yalivyo. Kumbe Mungu anamwambia anza maombi ya rehema, jitakase, jisafishe, maana kuna kitu nataka kufanya sasa. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema na sisi kupitia huyu alikuwa anasoma vitabu, anasema Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Changamoto unazozipitia zina tarehe zake, zina majira yake, zimepimwa. Sawa? Tulia tu mbele za Mungu. Ujue tu mwisho wako ni mzuri. Haijalishi leo yako iko vipi. Achana na ile kauli ya kishetani inasema afadhali sijui ya jana kuliko leo. Sasa wenyewe wanasema afadhali ya jana kuliko leo. Unaona? Yaani anaona mambo yanazidi kuwa magumu. Lakini kiroho sisi kila siku ni nzuri. Yaani ya jana ndio imeisha. Kuna nzuri yako inakuja kesho. Yaani dakika moja ijayo ya kwako ni nzuri. Haijalishi upo kwenye hali mbaya kiasi gani. Lakini jua kesho yako imechanua. Maana mawazo yanayotuwazia ni mawazo ya amani. Sasa nikamwendea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi. Aha. Kumbe tunapoomba ni tunataka haki yetu itimizwe, na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Aliomba maombi gani alipokuwa anataka kutoka kwa Mungu? Hiki ndicho kitu cha kuzingatia sana. Hiyo ndio bidii katika haya. Anasema nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama. Umeona Yakobo anasema mkiungama dhambi zenu ninyi kwa ninyi, alafu na kuomba. Hivi vitu vinaenda pamoja. Maombi ya rehema, kujitakasa. Anasema nikasema, e Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Ndio maana nimekuambia habari za yule kijana wakati Anamlaumu Mungu, kwa nini naendelea kupitia kwenye hali hii? Akajiona ameshika kifimbo cha babu yake. Unaona, hizo ni picha zote Mungu anakuonyesha kwamba mmefanya hivi. Sasa unayarudia maombi ya Daniel, unasema ni kweli, babu yangu alikuwa ni mganga, wazazi wangu walikuwa ni washirikina, walinishirikisha kwenye vitu vya kila namna, lakini rehema zako. Unaona, kuna picha unazoziona, au mwingine anajiona yuko kijijini. Zote hizo zinakuonyesha kwamba asili yako ndiyo inaleta changamoto hizi leo. Mapito yako ya nyuma ndiyo yanakufanya upitie hapo ulipopita. Ndio maana uwe tayari kuikubali baada ya kunung'unika na kulaumu. Daniel alikuwa mtu smart sana sana, yaani ukiangalia hata mlo wake wenyewe alikuwa hajichanganyi, lakini wewe kula kila kitu mlo wenyewe tu wewe vingine tu ni tu ulafi wako mpaka kutokea puani. Mlo wenyewe tu wa Daniel. Walisema sisi tutakula ngano sijui na nini na nini. Kuna namna Mungu anataka tule. Kuna diet ambayo Mungu kuna matatizo mengine ni tu mpangilio wako uko namna hii. Sasa hivyo achana navyo. Lakini huyu mtu matatizo yakampata, changamoto zikampata, aliyesimama na Mungu kisawasawa, akaona kuna mahali hapajakaa sawa. Unajua alichokiomba? Akasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo. Kwa hiyo akaendelea na yale maombi, akaendelea na yale maombi. Unaweza ukayasoma wewe mwenyewe, ukayafanya ya kwako, ukayabinafsisha, ukaanza kuyaongea. Ndio uzuri wa kusoma, kuomba kulingana na neno. Usipende kuomba tu maneno yako tu maneno yako. Nilikuwa nasikiliza radio fulani leo, ana anaongea sawa, nayo yaomba ni point, lakini unaona hakuna neno nyuma yake, hakuna neno nyuma yake. Neno unapotamka neno katika yale maombi, kuna nguvu fulani ambayo inatokana na hilo neno. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Sasa Daniel alifanya bidii, akaomba na Mungu akafungua milango. Kwa hiyo kuna ahadi ambazo tumepewa, tunahitaji bidii kuendelea kuziomba. Na bidii sio kupaza sauti sana, Baba, Baba. Bidii ni kutokata tamaa. Unaweza kumkuta tu kama yule mama yake Samuel, amejikunyata tu kwenye kona yake, analia mpaka akasema, wewe mlevi vipi? Akasema, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, ninahitaji mtoto. Unaona, utalewa mpaka lini? Watu wanaweza wakakufikiria wanavyofikiria, lakini wewe na Mungu mna ajenda kwamba Mungu, ninakuamini, umeshaniambia hivi, umeniahidi hivi, nahitaji hiki kitu. Na vitu vya kimungu huwa vina gharama kubwa sana. Unaona alivyotokea sasa Samuel, mambo aliyoyafanya huko duniani, lakini jinsi alivyotokea ilikuwaje? Kwa hiyo usije ukafikiri unataka kuwa superstar, alafu changamoto zinakuja unazikwepa, unataka shortcut, sahau.
La Mathayo anasema msalipo msipayuke payuke. Ni kama jinsi unavyosema hapo watu wanavyoomba kwamba wanaongea
Kupayuka payuka maana yake ni kusema maneno yasiyo na maana. Yaani unasema wewe hata maana yake, yani huma, sijui tusemeje, maneno yasiyo na maana. Unatamka tu kama vile umekalilishwa namna fulani. Mfano sala ya Bwana, watu sio wameikalili.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike, nisamehe na mimi kama sisi tunavyosamehe. Yaani unaona kabisa imeisha. Sawa, huyo mtu anapayuka payuka, hachukulii maana ya lile neno. Unajua, nijifunza tu kwenye hiyo sala ya Bwana. Leo nilikuwa nafanya zoezi, ndugu, sijaimaliza. Nimejitahidi iche, nikifika penye Baba naona kama vile naona usiendelee mbele, bado hapajanoga sawa sawa, hujaongea na Baba sawa sawa. Ilikija kwenye mapenzi yako unakuta muda unakwenda. Unaona ni kwa sababu gani? Kuna mafunuo naendelea kuyapata kadiri ninaomba, kuna mafunuo naendelea kuyapata. Kuna watu wana maandiko mengi lakini mafunuo hamna. Hebu tupe amenasa kidogo. Ya, tuone watu wanavyotendewa mambo makubwa na Mungu. We nani unayejiita sukari? We nani unayejiita sukari huku kwenye mwili? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia nguvu za Mungu zipite kwa damu ya mwana kondoo. We nani unayejiita sukari huku? Nguvu za Mungu zipite.
Afe.
Nini?
Afe.
Kirahisi namna hiyo.
Oh, mambo yetu.
Ameharibuje mambo yenu?
Karati shakatoro
Ameharibuje mambo yenu?
Araka sharakaba.
Mlipitaje kwake sasa?
Karakashi.
Uliingiaje kwake?
Dini apate yeye. Kwa nini apate? Kwa nini apate? Kwa nini?
Kwa hiyo ni lile duka
Karakashi.
alilonunua. Ni lile duka alilochukua.
Kwa nini anunue yeye?
We ni nani sasa utaki achukue?
Kuri masikata.
Kwa damu ya mwana kondoo. Leo naondoa.
Karia shakata.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo agano lililofanyika.
Ataweza kula vitu vizuri. Kwani ni ale vizuri, ana nyumba nzuri kubwa. Eti nyumba ya kubwa.
Kwa hiyo
Nyumba kubwa, eti nyumba kubwa. Nyumba kubwa kwenye kabisa. Anakuwa na nyumba likubwa mtoto mdogo.
Kwa hiyo hicho ndio kimewakera.
Kwani ni aina vitu vingi. Mara viwanja, mara nyumba, watoto wazuri. Eti na kagari alinunua akapa kakauza. Eti akanunua duka Kilomero.
Kwa hiyo mkafanyaje sasa?
Tukatumia kile kisukari. Tukapele liro la kisukari limauti limuue, lakini Mungu wake ni mkubwa sana. Huyu kijana ana nyota, lakini nyota yake ni kubwa sana na ni tajiri mkubwa.
Hajafa mpaka sasa.
Tulimtumia vidonda vya tumbo akafunga, vikayeyuka. Ana imani kubwa.
Ana imani kubwa.
Anamtumaini Mungu.
Ana imani kubwa.
Hajawahi kuwaza kutumaini kingine isipokuwa huyu Mungu wake.
Nika mosakata. Sasa kinachowafanya muendelee kukaa ni nini?
Kijana anamtumaini Mungu wake daima, hajawahi kumwacha Mungu.
Sasa nyinyi mnatafuta nini? Mnatafuta nini huko? Haya, ondoka. Yes. Leo ni siku yake ya ukombozi. Nasema kisukari kuwa nomo. Hizo roho zinazopandisha mpaka mashine inashindwa kusoma, mwisho leo kwa jina la Yesu.
Yake.
Ribosa.
Acha ale chakula kile Mungu amempa kwa utukufu wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Be free. Ehe, sasa baada ya maombi nini kilitokea? Hebu sikia hiyo part tu. Na sukari akishughulikiwa. Haya, baada ya maombi amekula sukari, chai kikombe kimoja. Eh? Eh?
Anajiamini sana.
Eh? Sio anajiamini sana, anamwamini Mungu sana.
Kakarata. Hikakakatita.
Sasa hivi vimaumivu vyake.
Che.
Ni nini hapa mgongoni?
Ndio mimi. Ndio mimi.
Wewe ni nani?
Mauti.
Mauti. Wewe umekaa hapa mgongoni.
Hapo hapo.
Ukuondoka jana?
Kwa napanda kwenye ubongo ili
Kwa hiyo ulikuwa safarini kuelekea kwenye ubongo.
niachilie paralyze.
Sasa nini kimekukuta mauti?
Rikopoko sekirika pakatarika.
Na huku kwenye mikono kuna vitu vina ganda ganda. Ni nini? Ya? Ni mtandao wako huo wewe?
Anashika hela.
Eh?
Sisi kazi yetu ni kumwangalia tu.
Kwamba anashika hela.
Hii ni kuuza tu.
Yaani hawa muhimu mtaona kwa macho. Watu watauza. Na amesema yuko sambamba na huduma ya hewani.
Tereketi sikataraka poko sikirikata.
Injili iende. Yes. Kwa nini asifungulie?
Japokuwa alinisaidia.
Eh?
Alinisaidia sana.
Kufanya nini?
Mambo mengi.
Lakini wewe umemfanyia.
Hata nyumba nayokaa alinisaidia mpaka niko ndani ya hiyo nyumba.
Wewe ni nani sasa?
Alinisaidia mambo mengi.
Wewe ni nani?
Lakini sasa safari nimegeuka kuwa adui yake mkubwa.
Wewe ni nani?
Mimi ni jirani yake
Ni jirani yake
hapa ofisini.
Ofisini hapo.
Hata alinipaga ofisi yake nikaisimamia muda mrefu. Lakini sasa ilikuwa ninamuibia ibia, mwisho wa siku akastuka, akasimamisha kwenye ofisi yake. Nimepambana naye lakini jamani, moto. Ni moto, ni moto.
Nini kinaendelea kwako sasa?
Mimi ni mrangi lakini nasifika kwa uchawi kwetu tuna waganga. Nimetembea kwa waganga wengi. Lakini bado simwezi. Na safari ananimaliza kabisa.
Kwa nini?
Na erika ta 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 poriko torobo
Yes. Cheki unavyosambaratisha.
Rakapai kati kapai kati.
Yes. Anapigwa jamani. Mika unaokopa. Yes. Nesepete. Kila kilichokuwa kimesalia.
Au jamani mjanja sana.
Mjanja hivi.
Ana akili nyingi sana huyu mtu. Nilitafuta namna nyingi ajifanye kuwa ni mwamba, labda ni mbabe, lakini alijinyenyekesha. Akaja kwangu na sukari na majani, akala chakula kwangu. Wala hakuogopa kitu.
Si mlikuwa ni wewe ambaye mlikuwa mmegombana?
Nilitafuta namna nyingi tugombane sana, lakini alikuwa anajishusha tu.
Ni wewe ambaye alikufukuza kazi au? Lakini akaja kistaarabu.
Akajinyenyekesha eti kama vile amekosea, wakati mimi ndo nimemkosea, nimemtukana, nimemdhalilisha, nimemsema vibaya. Nimemfanyia kila ubaya, lakini huyu jamaa akajishusha tu.
Akaja na sukari.
Akaja kwangu kujinyenyekesha kama vile eti mimi ndo nimemkosea.
Hiyo ilisababisha nini kwako?
Wakati mimi ndo nilimkosea.
Hiyo ilileta nini kwako?
Ilileta mapigo, mlango wa kumzuri nimekosa. Hata sasa ninahangaika tu.
Lakini simwezi na kama sitomweza.
Sasa
Oh, rebe sikatana masikarama sikiri karadaba sekerebe shekere karakaposa katama seketerebekita rakama sakala damisike.
ulikuwa umebakia sehemu gani wewe? Eh? Mpaka umenaswa saa hii. Eh?
Wivu, chuki tu, wivu tu, husda, hila, roho mbaya.
Unasema? Hivyo ndio vya kwako.
Yeah.
Haya.
Vinanisumbua tu.
Vinakusumbua.
Na kujitaka tu hii kujionyesha tu kwamba na uchawi unaweza, lakini bado nagonga mwamba.
Kwisha kazi leo. Kila kitu kilichokuwa kimesalia. Haya. Hiyo unajua nitaka nikuonyeshe tu. Huyu alipata ugonjwa wa sukari. Kweli hata nilipomuona niliwahi muona kwa mnene sana. Lakini hali ilipokuwa mpaka ilibidi ajieleze sana ndio kumuelewa. Lakini ameendelea kumuomba Mungu akimtafuta Mungu. Misaa ya Bwana ilipofika alisikia tu, mtafute huyu mtu tukutane. Ilikuwa ni saa yake ya kufunguliwa. Kwa kuna saa Mungu anakukutanisha na mtu kwa makusudi. Maana maelekezo ni ya muhimu sana. Sasa tunaona jinsi ambavyo wanaanza kujifunua wenyewe kwamba tumemtesa na tumejaribu kila mbinu. Na kisukari kinauma, anakuambia, anasema alikuwa hasikii hata ladha mdomoni. Unaona? Yaani hawezi kula chochote cha chumvi, cha sukari. Lakini tulipomaliza maombi akasema nikajikuta nimepiga kikombe cha maziwa na sukari. Mchana nikapiga chakula na chumvi na kila kitu, na mwili wote sijasikia chochote kile. Basi alipokuwa namshukuru Mungu ndio alijamaa lililoseti hiyo mtambo likasema tumejaribu, tumefanya kila kitu, lakini imani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unamuona huyu sawa ameugua kwa muda, lakini aliendelea kuwa na msimamo na Mungu wake. Sawa, anatumia dozi, anatumia dawa, lakini bado anamwamini Mungu. Sasa ndio kikafunuliwa wazi chanzo kilikuwa ni nini na kikapigwa pale. Unaona Mungu anamfungua. Alafu kitu kingine, unyenyekevu. Kuna mfanyakazi wake alimsimamisha kazi sababu ya kumuibia, ndio alimfanyia vitu hivyo. Lakini yeye mwenyewe akaondoa chuki kati yao. Sema bwana, yaliyotokea yametokea, sukari, majani, tuyamalize matatizo yetu. Sasa hicho kikamsababisha ashindwe kumpiga huyo. Kwa hiyo kuna saa unasikia kufanya wema kwa adui kabisa. Unasikia kufanya wema kwa adui. Ndugu, hujui kwa nini Roho Mtakatifu anakusukuma ufanye hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Naamini umepata kitu juu ya maisha ya kiroho. Vita vya kiroho ni tofauti na ukawaida wetu wa kibinadamu. Unaweza ukasikia Mungu anakusukuma kufanya kitu ambacho kibinadamu sio cha kawaida, lakini kuna ajenda ya Mungu. Kwa hiyo tumsikilize sana Roho Mtakatifu, atatufunulia mengi katika maisha yetu tulionayo. Tenda kuomba na wewe ili Mungu azidi kukufungua, na wewe ambao unasikia hii huduma ya hewani iwafikie watu zaidi na zaidi. Kuna mambo mengi yako mbele yetu ambayo kupitia sadaka yako, kupitia fungu lako la kumi, kupitia malimbuko, kupitia misaada unayoitoa, huduma hii inawagusa wengi sana, na Mungu akufungue na wewe pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako iwe pamoja na watu wako ambao wameisikia haya masomo, wamesikia shuhuda zote ambazo zimekuja kwa njia ya Amenasu. Ninaomba neema yako iende kwao. Wengi wanapita kwenye changamoto, lakini Mungu umesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na bidii walio nayo ya kukutafuta wewe kwa njia mbalimbali. E Bwana Mungu, ninaomba sasa waone matokeo yake.
Maana una majira yako, una wakati wake. Watu wasikate tamaa, wakusubiri. Na umeuliza swali moja, je, nitakapokuja nitaiona imani duniani? Mungu, imani tuilinde kwa uwezo na nguvu zako. Ni katika jina lako Yesu, kamkomboe kila mmoja anayepita kwenye changamoto kupitia maombi haya. Neema yako ipite kwake katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa. Amen.